Karibuni. How are you? How are you doing? Welcome back again, guys. Another episode. We are here still in the Sherbourne, and remember, tunataka tufanye video kutoka Sherbourne, from where the Sherbourne start all the way to the end of Sherbourne. Hey, what's up, guys? Hope you guys are okay. So again, guys, as I'm saying before, tunafanya video today. We make a video from only Sherbourne Street as I start first video, and this it will be a second video. So kindly guys, share, like, subscribe to our YouTube channel, Road to Success. Hapa ni Sherbourne na Richmond East, Richmond Street East and Sherbourne. Hapa ndipo tutaanza video yetu ya pili. Teams right there. I'm feeling sometime go to Teams and have some tea. So all in all guys, wacha to exploring street of Sherbourne. Tunataka tufanye video ya mtaa wa Sherbourne. Tumeanzia kwenye subway, tutakwenda all the way mpaka mwisho. Kwenye subway pale ndio Sherbourne ilipoanzia, ndio mtaa wa Sherbourne ulipoanzia. So na tutakwenda mpaka mwisho wa mtaa wa Sherbourne utakapofikia. Kwa kuwakumbusha tu, msiache kutusupport, kushare, like, subscribe, enjoy the video guys, eh? Furahia, furahia. Leo nataka kila mtu usiwe mgeni na huu mtaa. Unaposikia Canada kuna mtaa unaitwa Sherbourne, basi nafikiri utakuwa umeufahamu na umeuona nini kipo, eh? Hata kama Mungu amekujalia wakati wote, kama uko hapa ama uko hapa umekuja, basi unajua nimeshaona na napajua hii sehemu. So stay tuned guys. Kwa kuwakumbusha tu msiache kusupport our art, support our video, share, like, subscribe. So stay tuned guys. Let's go to the Sherbourne. Ikiwa tutafikia, if we are reaching end of Sherbourne, ikiwa tutafikia end of this Sherbourne, maybe I will pass to Parliament and I will start another video to the Parliament Street. But let's take a walk and see how far we can go from Sherbourne Street. Kuna majumba ya kizamani sana, mengine na mengine ni mapya. Kama hii nyumba unaona mbele hapo, I want this one of the oldest houses. Yeah. So guys, this video don't shocking when you hear two language. I have two people always want to know what I'm doing. So I have a Swahili language. They want to know what I'm doing. They want to know. They want me to explain it more. And also some people, they want it in English. So and most of the time we base it on a Swahili language. So don't worry about it. It's part of learning, you know. It's a part of learning. Learn the language, but enjoy the video, you know. Sometimes just go with the vibe. Yeah, just go with the vibe. I'm saying something is really surprising me here. I'm feeling warm than where I'm coming from. While I'm going, I'm heading to close the lake, but I'm feeling more warm than from where I start the video. Yeah, so huku nikotoka na nikokwenda nasikia kuko warm, kuko na joto zaidi kuliko kule ninakotoka. Maajabu. IQ3, wow, I like that name, IQ3, EQ3, EQ3. Someone is screaming right there. I don't know. Yeah, so that's part of the Toronto vibe. Look at this. She's looking for, who is that screaming? Yeah, everybody, The thing is, kule ninakotoka they are more mentally people, like I told you before from the other video. And here now where we are going to, or where we are, hapa tulipo ni sehemu ambalo kupo quiet, kupo kimya, sehemu ambazo kunakaa kidogo watu wenye kupokea mshahara kwa mwezi, kwa wiki, sorry. Yeah, so kule watu ambao wanasubiri malipo ya mwezi. So that's the difference is. Kuna wale ambao wanasubiri the salary checking ingie end of the month, na kuna wale every week they receive their check. Hard workers. So that's the difference. Look at this building. Little structures of this building is old, but look at that, look at that, look at that. When I lift up my camera, you see something different, something amazing. Something amazing. Oh, look at the other one over there. Look at that one. Also the same thing, yeah? Opposite there's a team and look like old building. But look at on the top. Oh, amazing, guys. This is what I'm really surprising every time when I see how watu wanavyojenga miji yao, when the way how they're building their town. Oh, it shocked me. See, look, huwezi amini bwana, huwezi amini kabisa. Huwezi amini. Tazama, tazama mwenyewe, you can see it. And hapa kitu kimenyanyuliwa. Ama jamaa amekataa kuuza yule, akaambiwa tulia, lakini sange kwa balcony juu harufu yake. Sasa haya ni mabadiliko, maendeleo. Sasa hapa nasikia harufu ya samaki. I'm in close to St. Lawrence Marketing. St. Lawrence Marketing ile pale kuna ile new building, the other building iko opposite. Maybe tutaweka hiyo story siku nyingine ya St. Lawrence Market. Yeah. Abra open 24 hour raba. Wapi raba hapa? Sebabra raba. Gardens zinaanza kufanywa preparation hapa kama unavyoona. Hapa kunanukia samaki. I can smell fish. I think maybe people in this area they like fish or fish. Can smell fish. Guys, bado tuko Parliament. Na hapa kidogo kumechangamka. Hardware stores. Hapa kuna Farmers, St. Lawrence Farmers. Ametumia jina la St. Lawrence Marketing kwa kutangaza pharmacy yake. Huku ndo unaona mambo hayo. Hawa ndo wanapokea mshahara wa wiki, week salary, not by month. Sasa hiyo ndio difference. Sikwambii wewe huko kwa nini kwamba unapokea mshahara wa mwezi, lakini masuala ya mwezi yameondoka kabisa kwa wafanyakazi. Ya ukiona nchi bado inalipa mshahara kwa mwezi, jua hapo bado kidogo maendeleo yako chini ya, kwa sababu matumizi ya mtu yanaenda kwa wiki, sio mwezi. Shopping yako kila wiki, Saturday Sunday unakwenda kufanya shopping, that means you need money. Na hata sijui ni ipi bora, mwezi ama wiki. Oh, David Crobin Park. Okay guys, subiri hapa tupige mguu ya. Kama mnakumbuka kule chini kuna video moja nzuri sana tumeiweka kule, kuna ma park special ya music na nini, mambo mengi sana yanafanyika kule chini. Ila leo kumbukeni, tunapiga mguu all the way to Lake Shore. So Sherborne to Lake Shore guys. Yeah, so hii video itakuwa ni Sherborne to Lake Shore. Tutaita Sherborne to Lake Shore. From Sherborne starting and to the end. So I don't know.
Lakini hii ndio Sherbourne kama mnavyoona hapa, kuna garden hii, nafikiri hii inadili na masuala ya maimbwa. Toronto ndio ile pale, ma scrapers yale pale, skyscrapers ndio hizo hapo kama mnavyoona. Huo ndio mtaa wa Sherbourne. Yeah, so sijui mimi mwenyewe how the end of Sherbourne it will be. Sijui hapo mwisho wa Sherbourne itakuwa iko vipi. I mean the street of Sherbourne. Yeah, hii street ya Sherbourne iko vipi sijui. So please, if you prepare to ask me that question, I don't know. Let's go together and see it, how the street of Sherbourne is ending. Sasa mwenye bike umempa right, mimi je mnaye walk? Oh, hapa ni Toronto Hydro ndo wako hapa, na hao probably ni wafanya kazi kule. Naona magari yako juu. Look at nyumba ya kizamani, lakini wameweza kujenga parking za magari juu, na juu kabisa ndo wanaishi wananchi. Kwa hiyo wamesave parking sana tu, na ni two floor. Even maybe kuna underground parking, who knows, maybe ziko na underground parking. Either maybe hakupata nafasi ya underground, so wamedecide kutengeza parking za juu. Interest. Na hii ni nyumba ya zamani sana. Wow, I'm getting close to the end of Sherbourne. I don't know how it will be. Najisikia hata nimechoka, nguvu ya kutembea kwa mguu imenipungua. Wacha nikate njia. Hapa tunakutana na highway pamoja na Lake Shore. Yeah, utakutana na mabridge haya. Huo ni mji wa Toronto. Ule pale ni mnara wa CN Tower right there. We are always there. Tuko na video nyingi tumeshakuonyesheni mji wa Toronto ulivyo. Kama ni mgeni wa video hizi, kwenda kaangalia video zetu. Huu mnara sio mgeni kwetu, tumeshafanya video nyingi tu za hapo kwenye mnara huo, ila leo tupo katika street ya Sherbourne. Tumeanza video ya kwanza kule na tunaelekea chini. Hope tutafika mwisho wa hii street ya Sherbourne. So today is today, guys. Look at how they building the bridge in here. You see? Chuma chuma kitupu. Zama chuma kilivyosukwa hapo. To make your bridge strong. Look at this. Zama hapo. Huwezi amini. Hii ni bridge ya miaka ya nyuma sana ambapo wakitumia vyuma kujenga bridge zao. Lakini baada ya hapo wameanza kuja kutumia vyuma na concrete. Yeah, baada ya ubunifu wa concrete kukua zaidi, wametumia concrete. Mimi uzalishaji wa concrete actually. Wanatumia na concrete tangu mwanzo, lakini uzalishaji wa saruji baada ya kukua. Hapa chini ni Lake Shore, lakini juu ni QW. Yeah, so chini Lake Shore, juu ni QW. Town ile pale. Nataka kuingia kwa highway, na mimi unaenda zako moja kwa moja hivi, but always follow the sign. What happened? Okay, so I can walk. Peterbelt. Peterbelt kitu mashine hiyo guys. Jipya. Traffic ni kubwa sana. Kumbuka video yetu ya leo ina concern na Sherbourne Street, so msiache kusupport town ya Toronto ile pale kama mnavyoiona, lakini leo tuko Sherbourne. Toronto jamani, Toronto si mchezo. Toronto is getting crazy, man. Look at this, look at that, look at that guys. What? Unbelievable, man. Look at here, look at here. Look at this. This is Toronto. Don't think I'm in Japan or somewhere.
This is Toronto. It's coming so crazy, man. It's coming crazy. Toronto, oh my God. Inajengwa bwana. Vioo tu, glasses all over. Glasses all over, concrete is, eh? Cameras everywhere. This is a new building. Playground around here. Oh, wow. Unbelievable, man. Unbelievable. Toronto imekuwa big difference. Okay, so what I see from here, guys. Oh, I can't believe. Mji wa Toronto unakuwa kweli kweli. Mji wa Toronto una grow, si mchezo. Unachokiona hapa sio kitu cha kawaida, ni mabadiliko ya ukuaji wa mji. Hizi ni serikali zinafanya kazi ilivyotakiwa, wananchi wanaenjoy kabisa. Ndio maana hapa huwezi kusikia complain yote kuhusu masuala ya serikali zao, zinafanya kazi ipasavyo kabisa. Mabadiliko ni makubwa, majumba yanaporomoshwa, yanajengwa kisawasawa kabisa. Yeah. Hey, so we are almost there, guys. Yeah, we are almost there. Almost end of Sherbourne. This is the end of Sherbourne here. Yeah. Queen's Quay. Queen's Quay. Oh, I think even here is not a Sherbourne. Sherbourne is end up there. Guys, Sherbourne is end up there. From here now, it's no more Sherbourne. I can see the name is changed. Queen Queer, something like that. Here is the Queen's. Oh, no, so this is the Queen's Square. So, okay, so this is the still Sherbourne. Sorry, guys, I'm apologize. We are still on Sherbourne. We are still on Sherbourne. And here is the end of Sherbourne. Because there's no any other way over there except it. Only the, I think those the residents who are living on those buildings. Wao ndio wanaruhusiwa kwenda huko tu peke yao. Okay, so tumemaliza Sherbourne. Hii ndio Sherbourne imeishia hapa kama unavyoona Sherbourne Common, that's a garden of Sherbourne. Yeah, so I can't believe it, all over here, new buildings, new building. So guys, we spend about 16 minutes for the second video. I'm here to the Sherbourne, guys, and you can see it. Look by yourself, how does Sherbourne look like from where I start my video. Kuliko kule nimeanza video yangu mpaka namalizia video kama mnavyoona. Unaweza ukacount by yourself how many new buildings here. Their building is less than 2, 3, 4 years. Eh? Look at that one over there, this one here, that one, that one, this one, this one, this. This one's not finishing yet. Those ones are here. Eh? This, hey man, hey. Sherbourne, Sherbourne, Sherbourne Street, Sherbourne. Anyway, so let's continue walk across the beach or across the lake, and we will end up our video right there. So at least leo George Brown College. Oh, here ni college bwana, iko Sherbourne. I didn't know about this college. George Brown College iko Sherbourne bwana. Hiyo hapo. Oh, I didn't know about this colleges in here. On the beach. Wow. Brown College. So this is could be maybe Lamba Lost Place. Limba Lost Place. So hii itakuwa ni nini yao ya wanafunzi ya kukaa. Eh? Wow, look at here, guys. Water fountains. So hii college maybe kuna na boarding hapa, I don't know. Maybe yes, maybe no. I don't know. It looks like very big. So we are here, guys, at Sherbourne Street, as you can see it. And yes, I'm end of Sherbourne right here. Kule Lake Shore. Nice kama I will not be allowed to go there to the lake. So this is my first time to reach it in here. I know about Sherbourne, but I never come up to here, end of Sherbourne, and I didn't know if there's college in here. So tuwashukuru nyote, mtapata muda kuangalia hizi video zetu. Nashukuru sana, asanteni sana, endeleeni kusapoti video hizi, mshare, Like, subscribe, send comment. Leo tume exploring street ya Sherbourne na tumeanza mwanzo mpaka mwisho. Na hey, kumbe upande huko hata ingeweka bridge tu. Tunaiona le Toronto Island right there. Yeah, kule ni Toronto Island, naona kuna majumba nini. Tutafanya safari za kule, sijali. Tupeni time ya nyinyi, tutakachowaomba muendelee ku support video zetu, basi kutaleta mabadiliko makubwa sana, na bado kuna maendeleo, hakuna mabadiliko hapa. Wacha tugeuze kamera guys, kama mnavyotaka. Hapa kuna matengenezo makubwa, kwa sababu kunavyoonyesha hapa matengenezo yote haya building yamemaliza muda sio mrefu, na hii ni park una walk. Wacha tukaianzie kule, tumalizie video yetu dakika 20, tu walk kutoka kule, tutatembea all the way mpaka mwisho kule, ndio. Ili kwa sababu tujifunze kuna kitu gani. Naona hapo kumewekwa hizi grills. I don't know, hizo grills zitakuwa za either maboti maybe atapaki hapa. Yeah, of course boat can park in here. So hii sehemu wameifanya kama maji haya nafikiri ni mengi sana, hayaonyeshi futi ngapi hapo, ila ni mengi sana yanakuwa haya. Tena hii ni hatari, mtu anaweza akaja akadrop, na akidrop hapo humuoni, na yako freezing. So nikafanya nikapata kisuzu saa hizi. Kule ni Lake Shore chini. Pale utafikiri kuna samaki wengi ama kuna nini? Mbona ndege wengi wako pale, si chini pale? Kuna nini pale? Kule ni Toronto Island na kwenda all the way to Harbour Front. Yeah, so hii ni Brown College. Hiyo ni Brown College. Amazing, very nice place. Yeah. Can I pass? How are you? How are you doing? You studying here?
Yeah.
Okay, John. Look like a new college, right? Is this a new college or has been years here before?
No, but 2 years ago.
He was here before, right? Oh, the building this 2 years ago, eh?
Yeah.
Okay, look amazing, very beautiful.
Yeah.
Okay, guys, I was just chatting with one of the lady here. She's studying in here. You know, guys, studying is everyone you can study, right? It doesn't go with the age or something. So, guys, we're here, John Brown College. Some trees they cut off. Yeah, that's where they outside. I think it's a restaurant or bar something. Yeah, so looks very good, very nice in here. Kumependeza kabisa, kuko freshi, kuko vizuri kabisa. Hii ni George Brown College, ni kubwa kubwa bwana, ni wewe mwenyewe tu ushindwe kusoma. Nafikiri huko kuna pooling kama hivi. Nasemaje, tuingie ndani tukaiangalia George Brown College inside. Oh, yeah, no, it's not a pool, it's just, I don't know, I see some seat na zile water slide lines, I don't know. So guys, pako kimya kabisa. Nataka kuangalia upande huko kuna nini. That's what I want to see. We are here. This is a Toronto, guys. This is a downtown. John Brown College iko downtown Toronto. I heard about it, but I didn't know exactly where the college is. Today I'm a witness. I know the score. Okay, here there's like a beach. They didn't put concrete in here. Is this part of the college or maybe not? But on this side, no concrete. Crafty in Canada. The guys here look like a beach. Look how it look like. Yeah. Only sand in here. Toronto is right there. Right there. I'm always walking on the around. I'm always walking around those area. Natembea kila siku kwa miguu maeneo ya hapo, lakini sijafika hapa, sijakanyaga. Ila leo ninachokijionea hapa, kwa kweli nimejifunza kitu, siamini.
Na nafikiria hapa ikifika summer time kuna kuaje manake. Kama unaona kuko hivi, kuko vizuri kabisa. College za mjini zina cost sana. Craft in Canada. Hii ni kampuni na dini na swala gani? Naona kuna ilikuwa ni port sijui zamani hiyo. No swimming allowed it. Hapa haparuhusiwi kuswimming. Na maji ni mengi sana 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 sana. Wanaoruhusiwa kuswimming ni hao ducks. So guys, umeona haya maji na huu ndio mji wa Toronto ulivyo. Na Toronto ni mji wake ni maji matupu. Lakini wanachimba chini, wanajenga magorofa na ukienda chini maji huyaoni, yanapotea. Ni mafundi, wataalamu, professionals, they are very good on it. So okay, gonna take a walk on other side. Hope we see here, huh? Look very good. Wacha tukatembee tena kule, maybe tunapata connection, tutaweza kuconnect na Parliament Street, who knows. Lakini kumependeza, kuko vizuri. Wanafunzi si waoni wengi, maybe time sio ya masomo saa hizi. Na uzuri wa hii sehemu, hata unajua katika hii town ya Toronto kuna ma homeless wengi sana, lakini hapa pako tofauti tena. Kuna maduka ndani ya haya building, Shoppers Drug Mart ile pale, kuna maduka ndani yake. Chorus. Oh, guys, let me have a rest. Chorus right here. Maboti yanakwenda lake, yanakwenda island nayaona. Watu wanaelekea island kule. Time ya kwenda na maboti island imefika, ingawa kuna baridi. Only what you can do, take your things, jacket, get ready to go to Toronto Island. Anyway, let's continue to walk on other side and explore. Now from Parliament to John George Brown College. Yeah, so Toronto Island else lugha gani? Mississauga traditionally land are located in South Ontario. Let's go guys, let's go. So we have some small, small pause and we continue. So this is the college side or what? I don't know. Hii ni sehemu ya college au sehemu ya, you can see stuff like a pooling is not a pooling inside here. I like this place, looks so nice. What is inside here? Sehemu ya michezo. So hapa watu wanakaa jioni, wana enjoy. Irene, Oya. Irene, we are open. So they are open. I think even those light, when you come here night time, you may see light is on. Oh, there's a music. Sorry guys. This is a part of George Brown, not that side. Only this unit and other side is. So those are students. See some of them, they are on the, I think rest area or cafeteria, I don't know. They just sit down there and have some rest. Security as usual is. So now we're starting take a walk. But remember, we're already finishing Parliament, I mean Sherbourne Street, walking the Sherbourne. Now, this is a portion extra little bit to exploring here. Tunajiongezea kidogo, tunaonyesha hii maeneo ya huku sasa yako vipi. Hapa naona kama wame extend, kama vyuma vimekatwa alafu vimeongezewa mbele zaidi. Wadudu siwapendi hao. Dangerous. I like the way how they put the fence. Look like before huko ilikuwa kama ni port. Yeah, like if you have your boat, you can just bring your boat in here and park your boat and of course have some fun. So bye bye Sherbourne for now. There's another construction is going on in here. Oh, Imagine if you have a house in here and you keep it for rent, and the George Brown College is right there. Eh? That's amazing, nice business. So if you invest some, look at here how it will come out. Wow, it's nice, man. Not end is not finished, but look like this place, it will be nice, amazing. Yeah, so kama umenunua nyumba yako hapa, Simona, kama umenunua nyumba yako hapa na umekodisha kwa wanafunzi, mbona fresh tu jamani. Sijui mnaona ninachokiona mimi hapa, mabadiliko haya, sehemu ambayo kumekuwa kuchafu ni kule, na kuna shughulika na masuala ya maji na nini ya serikali. Kule ni sehemu ya government ya, lakini si mchezo, watu wameinvest kinyama, watu wameinvest kinyama, unyama mtupu hapa. Siwezi amini ninachokiona. Hii Canada hii hivi inavyokuja kwa kweli inakuja na hatari sana. Hili mnaona, oh, nice bench. Miti kila pahali. Wow. We shall go and end up my video up there on that building, giving the full camera on the top. Jamani, Toronto si mchezo, si mchezo. Njoni, njoni, njoni guys, njoni. Kama leo maisha tafu, kesho atakuwa easy. I'm telling you, njoni. Manyumba ndo hayo hapo matupu. Kafanye kazi, uchukue mortgage yako uishi, sio? So kama unaamua kuja, wewe njoo uishi hapa bwana. You're welcome. Feel free to come. Njoo na ufundi wako hapa, hutokuwa na hutokufa njaa, kama mechanic, kama unafanya welding, any of your experience, we just come. So kazi hii Sherbourne tumemaliza na tunafanya kidogo video ya kuangalia maeneo hapa. Nafikiri kuko sawa, kuko sawa, kuko vizuri. So let's end up our video here. Or maybe we maybe start another video for the other day, that it will be from the Parliament Street. But for this one, actually, I think it will end up in here. So I want to thank everybody, and I want to appreciate. I'm take this not for granted, but I'm really thanks for your supporting, guys. Thank you very much. Endeleeni kusupporti, share, like, subscribe. Sherbourne nimeiona, George Brown College imeiona, maeneo ya George Brown, how does look like this area, eh? What you can see it. I didn't know about all this renovation building, crazy buildings in here. Look at this, amazing, so beautiful, unbelievable. Welcome to George Brown. Sherbourne ndio hiyo naiona. Siamini ninachokiona kabisa. Niliona tu njia zilifungwa miaka, tukawa hatujui kitu gani kinachoendelea, kumbe kinachofanyika hapa ni uchawi. Hii si kawaida, hiyo ni uchawi. Tazama vitu vilivyotulia, na hichi ni chuma ama crazy balconies. Wow, siamini ninachokiona, ni uchawi. Ya kule ni maeneo ya Woodbine Beach, lakini ni mbele zaidi kidogo huko. So anyway guys, ili mmeona wenyewe kilichofanyika hapa. Oh, zinakuja hizi, they are coming this support here later, all the way there, or maybe only this place, I don't know. They look so good. I like the grill. Waters look very deep. Another maji yanapita huku.
Hii ni almost tunakaribiaga na parliament sasa. You can see here guys, look at this. Soon hapa watu watafanya maboti na watu watakuwa wanapanda maboti na kwenda na kurudi. Biashara na kipaumbele. Tazama matengenezo yaliyofanyika, maji yameletwa sehemu nzuri. Yani sometimes wanavyokupangia hizi plani zao unaweza kusema uamini kama ni kweli, lakini inafika time ukiona unasema wow. Mimi sasa naweza nikasema I wish to live here. Yeah, even nyumba zinakuwa ziko ndogo sana, no enough space, but I can say I wish to live over there on the top. If anyone you can help me to buy this house, as I'm saying, I can help you to buy the land. Now it's up to you. Help me, I help you back. Is there any way to cross over here? Yes, let's cross over. And here where we end up our video. So support Nami, continue support, share, like, subscribe. See you guys next time. Bye bye. Retail space for lease.